Simba tayari yuko robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika na Young Africans yeye amebakisha mchezo mmoja nyumbani dhidi ya MC Alger. Endapo anapata matokeo ya ushindi katika mchezo huo, basi na yeye ataungana na Simba kwenye robo fainali, japo ni tofauti, yeye yupo katika ligi ya mabingwa Afrika. Leo hii tumefanikiwa kumpata Gift Macha, muda kidogo hatujamuona, lakini leo hii yuko hapa kuzungumza nawe mdau wa soka kuhusiana na Simba na Young Africans ambao wamefanya vizuri ugenini. Young Africans akiwa Mauritania akimfunga Al Hilal goli 1-0, lakini Simba akipata sare mbele ya Bravos FC kule nchini Angola. Gift, mambo?
Safi, heri ya mwaka mpya.
Asante na kwako.
Asante.
Mrefu ndugu yangu.
Ya, ni kweli majukumu yamekuwa mengi.
Mnapoteza.
Nimefungiwa na nani sasa? Na wifi yako au na Azam TV?
Wifi kakufungia.
Hapana, majukumu tu. Si unajua maandalizi ya chani na nini, mechi za hizo ambazo umezizungumzia za hatua ya makundi. Kwa hiyo mambo ni mengi, ila tupo.
Wanasema sio story tena kwa Simba kufuzu robo finali, iwe shirikisho iwe ligi ya mabingwa. Kauli hii ina tanabaisha vipi na kile ambacho wamekifanya kule Angola dhidi ya Bravos? Sare tu ndio ilikuwa inahitajika kwa wao Simba.
Yaani kweli unaweza ukasema hivyo kwa maana ya kwamba Simba wameseti standard yao kwamba watakapoingia kwenye mashindano ya Afrika wao ni lazima wafike hatua ya robo fainali wakiwa wanatafuta kwenda kwenye hatua nyingine. Kwa hiyo ni kwenye mpira unasema Simba ameweka kwamba kiwango chake cha chini cha kufanya vizuri kwenye mashindano ya CAF ni hatua ya robo fainali. Lakini ni namna ambavyo amekuwa akifanya mwaka baada ya mwaka kwamba iwe ligi ya mabingwa iwe kombe la shirikisho, akishiriki anaweza kufika kwenye hatua ya robo fainali. Kwa hiyo nadhani ni standard nzuri ambayo wameiseti kwa timu za Tanzania. Ilichukua miaka mingi sana kabla Simba hajaja, kabla Yanga hajafika robo fainali, hajafika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho 2016 ile na 2018, na Simba kuanza kufika robo fainali ile 2019. Ilikuwa imechukua miaka mingi kuweza kuwa na standard ya aina hiyo. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwa Simba kuona kama ni jambo la kawaida kwa timu kutoka Tanzania kuona kuwa ni kawaida kufika hatua ya robo fainali ya mashindano ya CAF ni jambo zuri sana.
Kwa Young Africans yeye ushindi dhidi ya Al Hilal umefufua matumaini ya yeye, endapo anafanya vizuri mechi dhidi ya MC Alger robo finali ataiona kwa mara nyingine tena. Tathmini yako kile ambacho amekifanya, ilihitajika ni goli la maamuzi tu la Stephane Aziz Ki, na huwa anafanya hivi kwenye michezo migumu.
Ya kwanza unawapongeza Yanga kwa namna ambavyo wameweza kutoka kwenye zile nyakati ngumu, kutoka kwenye nyakati ambazo walikuwa inaonekana kama hawana tena nafasi ya kufanya vizuri kwenye mashindano haya mpaka kuja kwenye nafasi ambayo wamebakisha mchezo mmoja ambao unakwenda kuwa ni mchezo wa maamuzi, kwa maana kwamba bila kujalisha matokeo ya mtu mwingine yeyote, wao watahitaji kushinda tu mchezo huo kwa ushindi wa aina yoyote ili kuweza kufuzu hatua ya robo fainali. Kwa hiyo kwangu nasema ni wameonyesha ukomavu mkubwa sana kutoka kwenye nyakati ngumu kwenda kwenye nyakati kama hizi sio jambo rahisi. Kutoka kwenye mechi ambayo walikuwa wanakwenda kupoteza kwa maana ya mechi ya tatu dhidi ya TP Mazembe na kuja kukomboa dakika za jioni na kuifanya kuwa msingi wa kuanza kushinda, haikuwa jambo rahisi. Nimeangalia mechi yao jana dhidi ya Al Hilal, ni mpinzani mgumu japokuwa alikuwa tayari ashafuzu kwenye hatua ya robo fainali, lakini ni timu ambayo wachezaji wake wana kiu ya kufanya vizuri. Unaona kuna wachezaji ambao wanatamani kuwa wafungaji bora wa mashindano. Ulikuwa unaona jana kina Girumunisha, kina Abrahaman, namna ambavyo walikuwa wana push team wakijaribu kupata kitu chochote, lakini namna ambavyo Yanga walicheza kwa utulivu, namna ambavyo waliweza kulinda goli kuanzia dakika ya 7 bila hofu yoyote, bila kufanya makosa ya kujirudia, lakini namna ambavyo walikuwa wakijaribu kuona udhaifu wa Hilali na kuangalia namna gani wanaweza kuutumia. Kwangu nadhani Yanga wanastahili pongezi kwa hiki ambacho wamejaribu kufanya mpaka hivi sasa, na wanatakiwa kutuliza saa akili, kuona namna gani wana approach mechi ya mwisho waweze kupata ushindi na kwenda hatua ya robo finali. Itakuwa ni fahari kubwa kuona Tanzania inakuwa na timu mbili Kwenye hatua ya robo fainali kama ilivyokuwa mwaka jana kwenye robo fainali ya ligi ya mabingwa zilikuwepo timu mbili. Mwaka juzi kwenye robo fainali Yanga alikuwepo shirikisho, Simba alikuwepo kwenye ligi ya mabingwa. Lakini kwa mwaka huu tutafurahi kuona Simba akiwa shirikisho, Yanga akiwa ligi ya mabingwa, wote hatua ya robo fainali. Ni nchi chache ambazo zinaweza kufanya hivyo. Ukiangalia kwenye timu ambazo zimeshafuzu kwenye hatua ya robo fainali mpaka sasa, utaona Misri tayari kuna Zamalek ambayo yupo shirikisho, kuna Al Ahly ambayo yupo kwenye ligi ya mabingwa, na Pyramids ambayo yupo tayari kwenye ligi ya mabingwa kwenye hatua ya robo fainali. Lakini pia wana chance ya Al Masry ambaye naye anapambana, anaweza akasogea kwenye hizi nafasi za juu kwenye kombe la shirikisho, anaweza akafika hatua ya robo fainali kwenye mechi ya mwisho kama atafanya vizuri. Lakini ukiangalia Morocco, RSB Berkane wako kwenye robo fainali ya kombe la shirikisho, ilikuwa timu ya kwanza kabisa kufuzu. Lakini wana AS FAR Rabat ambaye tayari amesha book nafasi kwenye ligi ya mabingwa, tayari yupo kwenye hatua ya robo fainali. Bado Raja Casablanca na Mamelodi wanapambania nafasi, japokuwa Mamelodi ana nafasi kubwa zaidi kwa sababu tayari ana alama 8, na kama Mamelodi atakwenda hatua ya robo fainali, yeye na Orlando Pirates zitakuwa ni nchi kutoka Afrika Kusini ambazo zimeweza kuingia kote kote, kuingia kwenye ligi ya mabingwa, kuingiza timu mbili kwenye ligi ya mabingwa. Lakini tayari wana Stellenbosch ambayo ipo kwenye kombe la shirikisho, imeshaingia kwenye hatua ya robo finali. Kwa hiyo unaweza ukaona ni Misri, ni Morocco, ni Afrika Kusini. Nadhani kama itaongezeka nchi nyingine itakuwa ni nchi moja ambayo imeweza kuwa na timu huku na huko. Esperance ya Tunisia wao unaona tayari wapo kwenye hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa, lakini huku kwenye kombe la shirikisho nani kutoka Tunisia ambaye anaweza kwenda kwenye hatua inayofuata, unaona bado ni kizungumkuti. Kwa hiyo naweza nikasema Tanzania tunaweza tukawa miongoni mwa timu nchi nne ambazo zinaweza zikawa na timu mbili kwenye hatua ya robo finali kwa mashindano yote ya CAF. Ni jambo kubwa, ni jambo la kupongeza, ni jambo ambalo linaongeza thamani ya mpira wetu wa Tanzania na kutufanya tutembee kifua mbele na tujivunie kwamba tupo kwenye ramani ya mpira wa Afrika, tupo kwenye sehemu ya watu ambao Afrika inawatazama kwa maana ya ushindani ambao wanautoa.
Kocha Fadlu amefanikiwa kwa kiasi gani kwenye ligi mpaka hivi sasa anaongoza, lakini amekabidhiwa timu, malengo yalikuwa ni makubwa kwa Simba kimataifa na hata ndani ya ligi. Timu iko robo finali. Ni pongezi kwako kwa kile ambacho amekifanya kwa muda ambao ameichukua timu na maboresho makubwa aliyofanyika kwa Simba.
Ya, nadhani kwenye kama kuna mzigo ambao kocha Fadlu Davids ameutua ni huu wa kwenda robo fainali ya kombe la shirikisho, kwa sababu ndio kitu ambacho Simba walikuwa wamefanikiwa kukifanya kwa misimu mfululizo, ambacho yeye ilibidi akifanye ili aweze kulipa ile deni ambalo wenzie watangulizi wake walikifanya. Ni mzigo mkubwa ambao ameutua kwake kufuzu akiwa na mchezo mmoja mkononi, ana chance ya kuongoza kundi. Amekwenda kufika rekodi ambayo kwa miaka ya karibuni makocha wengi waliifika, lakini ana chance ya kwenda kuseti rekodi mpya, kwa maana ya kwamba kuangalia uwezekano wa kuipeleka Simba hatua ya nusu fainali kama atafanikiwa. Kitu kizuri kwa kocha Fadlu ambacho amefanikiwa msimu huu ni kuitambua rasilimali watu ambayo yuko nayo, kwa maana ya kwamba aina ya wachezaji ambao wamekuwepo, uzuri wao, mapungufu yao na kuweza kuwa accommodate kwenye mpango wake. Ukiangalia namna ambavyo amekuwa akibadilika kwenye mechi, hatumii wachezaji wengi sana, anatumia kati ya wachezaji 18 mpaka 20 kwa maana ya ile cycle, ule mzunguko ambao amekuwa akiutumia. Lakini angalia approach yake ya mechi, namna ambavyo anaingia kwenye mechi. Alisema kabisa kwamba anakwenda Angola kutafuta sare ili aweze kufuzu, lakini atakuja kucheza hapa nyumbani na CS Constantine kutafuta ushindi ili aweze kufanyaje, kuongoza kundi. Wamefanikiwa kwenye hesabu za jana. Angalia approach ambayo aliingia nayo, aliingia na Yusuf Kagoma kwenye eneo la kuzuia. Timu ilikuwa compact vizuri kabisa namna ambavyo ilikuwa ikicheza. Fabrice Ngoma alikuwa sio mtu ambaye anacheza offensive sana jana. Lakini makosa ya Che Malone Fondoh yakakwenda kubadili plani. Alipokwenda half time yuko nyuma goli moja, ilibidi abadili plani ya kuzuia na kujaribu Kufanya plani ya kushambulia zaidi kidogo. Unampunguza Kagoma ambaye anacheza chini zaidi, akamuongeza Deborah Fernandez ambaye akaenda kuipush team. Baadaye akaja kufanya sabu ya kina Chasambi ambao amekwenda kuongeza kitu mbele. Kwa hiyo unaona ni kocha ambaye anajua approach ambayo anaitumia na wachezaji ambao walionao, yupi anafiti kwenye mpango upi. Unaona akija kwenye mpango wa kuzuia atamtumia zaidi Kagoma, atamtumia zaidi Okejepha, lakini akija kwenye plani ya kushambulia atamtumia zaidi Awesu Awesu, atamtumia zaidi Deborah Mavambo. So ni kocha ambaye amefanikiwa kuisoma rasilimali watu. Huwezi kusema kwamba ana wachezaji bora sana kuliko wa timu nyingine, lakini wachezaji hao hao katika ule ubora ambao wako nao wameweza kuutumia vizuri na ameweza kupata kile ambacho anachokitaka. Lakini nampongeza pia, ni kocha ambaye anacheza sana mpira wa malengo. Akitarget kushinda mechi hafikirii kuwafurahisha mashabiki, yeye anafikiria zaidi zile alama tatu. Akipata goli moja anaweza kulilinda, anaweza kubadilisha timu na akalilinda goli moja akaondoka nalo ndani ya dakika 90. Mashabiki wanaweza wakaona kama kuna fursa ya kufunga magoli mengine matatu manne, lakini yeye analithamini zaidi lile goli moja ambalo amelifunga. Kwangu nasema ni kocha mzuri, kocha ambaye ana mbinu na ni kocha ambaye anaweza kusoma mchezo na anaweza kubadilika.
Shukrani sana.
Asante.